Niko na mtaalamu wa mahusiano Mwijaku, amekuwa akitrend sana kwenye mitandao ya kijamii and of course anafanya poa sana. Nikukumbushe tu kwa ambaye hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Bongo Touch, fanya hivyo. Facebook, Instagram na Twitter tunapatikana kwa jina moja tu la Bongo Touch. And by the way, my name is JS. Brother Mwijaku, mambo vipi?
Kwema. Hongera.
Kwanza nataka kufahamu jina Mwijaku lina maana gani?
Bwana, jina la Mwijaku kwa wale wakazi wa Kazuramimba, mimi baba yangu mtu wa Kigoma, mama yangu Mzigua Turiani. Sasa wakati tukiwa tunaenda likizo Turiani, kulikuwa na mzee mmoja anaitwa Shabani Mwijaku. Alikuwa anafuga mbuzi wengi sana. Ule utoto unaambia ukimpiga mbuzi wa mzee Shabani Mwijaku wewe usiku anakujia. Kwa hiyo lile jina nikawa nalo, nikawa nalo, nikawa nalo, nikajikuta mpaka naishi sasa, nikawa nawatishia mimi hata wageni wakija nyumbani naambia we umempiga mbuzi wa Shabani Mwijaku anakujia usiku. Umemgusa nani anakujia usiku. Mgusa. Kwa hiyo nikalipenda lile jina Shabani Mwijaku. Sasa marehemu Ruge wakati amenichukua kutoka University of Dar es Salaam, akawa ameanzisha tamthilia, akataka mimi nifanye tamthilia. Wakati nafanya tamthilia akambia sasa nataka jina lakini kuwe na alphabetical zako za MW. MW maana mimi jina langu halisi naitwa Mwemba. Nikamwambia basi nitumie Mwijaku. Marehemu akalibariki akasema jina zuri sana tena lipo unique. Fanyie hilo. Nikafanya kipindi cha mahusiano Mwijaku, likaenda likawa jina kubwa mpaka sasa hivi linanielemea.
Nataka kufahamu kwanza kabla sijakuuliza hili ambalo nataka tuzungumzie. Umekuwa ni mtu ambaye umwambia mtu ukweli, labda hii haikusumbui, haupati vitisho vyovyote, watu hawakutishii maisha yako,
Au unajua ukifanya ukiwa na hofu ya Mungu, ukiona kijana mwenzio anakosea unamkumbusha. Unatakiwa tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Na unapokuwa na hofu ya Mungu ya jambo likitokea kwa mwenzio kumwambia ni kukumbusho. Mimi nahisi nafanya ukumbusho, ndio maana hata watu ninawakumbusha ni marafiki zangu wengi, kwa sababu mtu nikimkumbusha kesho tunacheka, tunaongea, tunafurahi, kwa sababu ni sehemu ya kukumbushana. Hakuna binadamu alikamilika. Yaani mimi nitakosea sehemu, utanikumbusha bwana Mwijaku hapo unakosea. Mtu fulani atafanya jambo atakosea, yaani tunakumbushana. Na sio dhambi kukumbushana. Mimi ninachofanya nakukumbusha, sio kama nawakosoa. Anaweza kukosoa ni Mungu tu. Mimi siwezi kukosoa, hawezi kukosoa. Ninachofanya mimi nakukumbusha wewe na vitabu, binadamu tunatakiwa tuishi hivi. Mimi mwenyewe nakosea, watu wananikumbusha umekosea kweli, nasema ah, Bokeli hapa nimekosea. Na muda mwingine kwa na mimi nawakumbusha nyinyi hapo mnakosea. Kwa hiyo ni sehemu tu ya maisha. Mimi nahisi uzuri wa Tanzania tunapendana. Mimi na Tanzania tunapendana na wananipenda. Kwa hiyo ninavyomkumbusha mtu, mtu ajisikia faraja.
haijawahi kukusumbua?
Hapana, kiukweli mimi hajawahi kunisumbua kwa sababu watu ninawakumbusha watu ni marafiki zangu, watu ambao nawajua, kama sio niliotoka nao Kigoma, tumekutana mjini. Kwa hiyo kuna ule ubinadamu. Nafikiri kwanza utamaduni wa Tanzania hatuna utamaduni wa kusema ukimkumbusha mtu kitu achukie, hatuna utamaduni.
Nataka tuzungumze hili bwana. Unafanya media na hii ni issue ambayo imetokea, ni issue ambayo inahusu media. Bwana, kuna kipindi ambacho waga kinaendelea Wasafi cha The Storybook. Ni kipindi ambacho pendwa na watu wanakifuatilia sana. Muda umepita sasa, kumekuwa kuna ukimya fulani wa kijana ambaye alikuwa anafanya, anaitwa Mtiga Abdalla, alikuwa anafanya kipindi hicho. Sasa comment zimekuwa nyingi pia kwenye posti ambazo wanakuwa wanaziposti, kwa sababu anayefanya saizi ni mwandishi ambaye ni Jamali. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Diamondplatnumz aliweza kucomment issue ambayo kiukweli imewafanya watu wengi sasa wakawa wanatoa comment tofauti tofauti. Diamondplatnumz alicomment kwa Jamali, alisema kwamba kuua tu raundi hii unaua kweli kweli. Alikuwa anamwambia sasa Jamali kwa kile ambacho anakifanya, kwa sababu watu wengi sana wanamlilia saizi Mtiga, umeelewa? Sasa akasema kwamba ila tu ni kauli yangu moja ile ile, tunasubiri tuna wewe ukisimulia story buku mbili tatu, na wewe ukisifiwa uanze kutuvutia bangi, uanze kunywa pombe, ukavimbe, ukawavimbie wenzako, kutijia ofisini muda ambao unajisikia, umeona, na maneno ya kwamba bila wewe The Storybook haiwezi tena kuwepo, yani haiwezi kufanya vizuri. Hii ni comment ambayo watu, kwa mtu ambaye haraka haraka hawezi kuelewa inamaanisha nini, lakini ilikuwa inamaanisha yule kijana ambaye ameacha pale kazi ndio ana tatizo. Sasa kwa sababu wewe unafanya kazi kwenye media, nataka tulizungumzie hili.
Kwanza unatakiwa ujue mimi am so proud na Diamond amesimama kama CEO. Unajua watu wanatakiwa wajue mtangazaji hawezi kuwa mkubwa zaidi ya media.
Yaani wanatakiwa wajue duniani kote. Ila Watanzania tuna kasumba, mtu ukipewa nafasi, ukionekana umejua, basi unataka kuwampanda kichwani kuwa yani kitu fulani hakiwezekani bila wewe. Hiyo ni kasumba mbaya sana. Na kwa mara ya kwanza namwambia Diamond amesimama kama CEO, amechukua maamuzi magumu, maamuzi sahihi. Yaani mtu hawezi kuwa mkubwa zaidi ya taasisi, huwezi kuwa mkubwa zaidi ya kampuni, huwezi kuwa mkubwa zaidi ya media. Yaani sio kama wewe ukitoka basi kile kitu hakifanyiki. No. Wangapi wameanzisha vipindi na leo hawapo, vipindi vinafanya vizuri tu. Wewe ulikuwa unajua leo tena ya Clouds FM ambaye lakini mtu alianzisha ni nani? Marehemu Amina Chifupa. Leo ulikuwa unajua kipindi cha Nyongo, Juma ametoka, lakini kipindi cha Nyongo bado kinafanya vizuri, cha Classic FM kinafanya vizuri, lakini Juma akatoka Lokole. Lakini haimaanishi kama wewe ukitoka sehemu basi media itajongonyea sijui kipindi kita. No, yani wewe ni mdogo ndani ya media, na unapofanikiwa vijana, iwe kumbukumbu kwako. Unapofanikiwa heshimu wale waliokufikisha pale, linda misingi ya kazi, linda misingi ya tamaduni ulioikuta katika sehemu husika. Media ina tamaduni zake, usiote mabawa. Mimi nipo Clouds leo, nipo Clouds Plus na miaka 10, lakini mimi ni mkubwa kweli kweli, lakini umeshaona bado nanyenyekea. Nikiambiwa nije saa 2 nakuja saa 2. Nipo, kuna bosi wangu hapa mmoja amekuja mpya, anaitwa TJ, anataka nije saa 2 kasoro. Nakuja saa 2 kasoro. Kwa sababu gani? Naheshimu misingi anayoiweka ya kazi. Lakini mimi Mwijaku ni mkubwa, anasema Mwijaku nataka ofisini saa 2 kasoro, lakini kipindi changu kinaanza saa 3, kwa sababu yeye ameamua lazima nifanye hivyo, kwa sababu ni misingi ya kampuni, na kampuni ni kubwa kuliko mimi. Media ni kubwa kuliko binadamu. Wewe ndio wewe, hiyo storybook anayofanya, storybook ndio inamfanya media inamfanya ajulikane. Storybook ndio inamfanya yeye sasa kupitia media awe mkubwa. Bila media yeye storybook atakaa akienda kufanya huko YouTube na watoto wenzie, hamna mtu atakayetazama. Lakini kwa sababu ametumia chombo cha media kinachoaminika, chombo cha media kinachoaminika, ndio maana wamemtambua. Yeye aende akafanya kwenye media zake za mtaani au akafanya zake YouTube, uone kama atakuwa mkubwa. Kwa hiyo lazima vijana waheshimu miko na misingi ya kazi. Yaani usivimbe baada ya kufanikiwa. Ningevimba mimi nimefanya kazi na marehemu Ruge hapa na hapa miaka 8 hapa na hapa, tunaenda tunainuka tunaamka, fanya hiki fanya hiki. Ushaona nimevimba? Na nina ethics zote. Mimi ndo nilomfahamu, nilojua, nilovumbua kinini uwezo wa Juma Lokole kuweza kutangaza. Juma Lokole alikuwa na timu WCB amekaa nao miaka 10, lakini alikuwa hajui kama na kipaji cha kutangaza. Mimi nimekaa naye siku 2 nikamwambia una kipaji cha kutangaza, nimemtoa nikatangaza, leo amemuona mzuri amemchukua. Lakini ni fahari kwangu kwa sababu nimevumbua kipaji chake, nimevumbua uwezo wake wa kutangaza, na wao wamekiona amechukua. Kwa hiyo mimi siwezi kusema sasa leo nianze kusema nivimbe kwa sababu mimi ndio nilimwambia Juma Lokole unaweza kutangaza, basi asifanye mambo yake katika maisha. No. Lazima niheshimu misingi yangu. Nilimfungulia maisha, nilimfungulia dunia, amekuwa anachotaka, amekuwa anachotaka. Kwa hiyo siwezi kumuingilia. Kwa hiyo lazima mtu uheshimu misingi na desturi tunayoishi. Lazima uheshimu unapofika kwenye jambo, lazima uheshimu. Taasisi imeweka misingi yake, iheshimu. Usijifanye wewe mkubwa kuliko media. Vipindi vyote unavyoviona kwenye media zote Tanzania, watu wote watangazaji wanaotangaza, hata wakiondoka leo, wakiondoka watakuja wengine, vipindi vitafanya vizuri.
Nataka tuiweke sawa kwa sababu ni issue hii ya utangazaji. Kuna watu wanasema kwamba labda kwa sababu kipindi kilianza kuwa kikubwa, kijana akataka kuongezewa kidogo mshahara na nini. Nizungumze na wewe kwa sababu una experience ya kutosha. Mshahara au mfanyakazi kutaka aongezewe posho kwa sababu kitu anachokifanya kinazidi kuwa na value, ni sahihi au ni kitu ambacho pia kinaweza kumfanya akakosana na bosi wake?
Kwanza, mfanyakazi hauombi mshahara, wewe unasubiri uwe promoted. Yaani siku zote yani usilewe na sifa katika maisha. Unajua vijana wengi wanapotea na viewership, wanadanganywa na comment za social media na Instagram. Watanzania tupo zaidi ya milioni 50, waliokuwa kwenye mitandao ya kijamii ni milioni 2 hawafiki. Kwa hiyo viewership ya kwenye Instagram, viewership za YouTube, viewership juu za wapi zinakudanganya, zisikudanganye. Wewe subiri uwe promoted ofisi, yani ofisi yenyewe ikutambue iwe promoted. Ukishakuwa promoted wataona value yako. Umeelewa? Wataona value yako. Mimi professional ni sales. Mimi ni marketing representative by profession, lakini kampuni ikaona hapana, wewe unaweza kutangaza, wakani promote Clouds Plus, wakanipa tunakupa Radio Classic FM, tunakupa kipindi, nimekuwa promoted. Kwa hiyo nitapata hela yangu ya sales marketing representative, lakini the same times nitapata pesa yangu ya kwenye kutangaza. Kwa hiyo nimesubiri radio ini promote. Sasa vijana wengine hawasubiri kuwa promoted, wanachotaka wao wanawahi kwenda. Unatakiwa uwe promoted. Ukishakuwa promoted ndio vitu vingine vitaenda.
Sasa yeye kawahi kuandika barua kuomba kitu kabla hujakuwa promoted. Unakosea. Hata makampuni, mataasisi makubwa lazima uwe promoted. Ukisha promoted sasa unauliza jamani, mmeni promote, mmeniongeza nafasi. Vipi mshahara utaongezeka? Pale una haki ya kusema. Sasa hujakuwa promoted, unauliza mshahara wapi na wapi? Kakosea.
Tuzungumze hii. Sasa hivi Wasafi wananunua sana watangazaji, lakini tukiangalia kwa Clouds wao waga wanazalisha wenyewe. Unahisi hii inaua biashara ya tasnia ya redio na TV au inakuza?
Kwanza mimi nimshukuru marehemu Ruge Mutahaba, mimi alinilea na nimekuja baada ya kuleleka nikaja kufahamu, yani nikutana na mtu na, najua zile ethics za media. Ndio maana mimi ni mtu ambaye wakati kipindi cha Classic FM hapa kimeanzishwa kupitia Clouds Plus, kipindi cha Nyongo kupitia Classic FM. Kipindi cha Nyongo kilivyoanzishwa, mkurugenzi wa Clouds Plus aliniambia unataka tutangaze na mtu gani? Mimi nikamention watu ninawataka. Akaniambia hawa hawajui kutangaza. Nilimmention Juma Lokole, kuna watu wawili niliwamention, mwingine sitaki kumtaja. Mkurugenzi akaniambia hawa hawajui kutangaza. Nikasema kweli hawajui kutangaza, lakini nina kitu cha utofauti nimekiona kwao. Leo amekuwa mtangazaji mkubwa, watu wamemchukua. Kwa hiyo mimi sichelewi. Unajua mtu anapoenda kununua watangazaji manake hana jicho la kutazama uwezo wa mtu. Sio dhambi, ameprove kwa yeye hawezi kumpika mtu kumtengeneza akawa mtangazaji. Kwa hiyo kununua sio tatizo. Ila sisi tunaopika, ndio maana mfano ukija ukisikiza Classic FM, ukisikiza Classic FM, ukisikiza kipindi cha Nyongo, huwezi kuona tumemnunua mtangazaji. Tunachimbua, tunatengeneza watangazaji.
Labda hii haiui sasa, kama swali langu ambalo nimekuuliza kwamba haiui tasnia ya
No. Hii haiui, japo inatupa value sisi tunaovumbua watu, maana tunaonekana soko letu linahitajika. Kwa hiyo mimi sasa hivi natafuta kuvumbua mtu mwingine tena aweze kuendelea. Kwa hiyo wale watakuwa marketer. Yaani wale watakuwa demand, watakuwa wanahitaji. Kwa sisi tutakuwa supplier. Kwa sisi ndo tuishi, ndo wakati wetu sisi wa kuishi sasa. Sasa wewe hutaki kumwambia wale wasinunue, wale waendelee kununua ili sisi tuishi. Yaani nakuwa namchukua huyu, namvumbua, atanunuliwa, napata percent yangu. Huyu namvumbua. Ndio raha tu ya kuishi, kama vile tunapokezana. Kwa hiyo ni raha kweli, ndio nafasi zetu zinakuwepo.
haumisi Juma Lokole kwenye kipindi chako.
Hapana, mimi nilimtengeneza, siwezi kummisi kwa sababu nilimtengeneza, kwa hiyo ninaweza kumtengeneza mtu mwingine na akafiti. Kama yeye nilimtengeneza, na pale kwa taifa yako nitakuletea mtu ambaye hutegemei kama anatangaza, namweka pale na atafiti. Na hiyo nakupromise, kwa sababu tayari naishi kwenye misingi ya kuvumbua vipaji. Kama niliweza kuhakikisha Hamisa anajua kuimba na mwenyewe umemsikia kabisa ameimba baada ya kumwambia mimi kuna kitu hapo unaweza kuimba, kaimba. Juma nikamwambia utaweza kutangaza, na leo ametangaza na watu wamemwona mkubwa wamemchukua. Mimi kazi yangu kuzalisha watu, watu wawatumie. Ndio kazi tulopewa sisi.
Kwa hiyo tunamwambia Juma Lokole hapa kwamba hajaacha pengo.
Hajaacha pengo, na hapa nyumbani aendelee kujifunza, kwa sababu najua alikuwa anauliza vitu vingi sana vya media. Aendelee kuuliza, aendelee kujifunza, atajifunza. Mimi nitaendelea, bado mimi ni mwalimu wake, nitamfundisha vitu vingi, kwa sababu ethics za media bado hajajua. Kwa hiyo nitakuwa namfundisha polepole.